Jana tulikuwa na quarter finals za jana. Harambee Stars ilikuwa inacheza na Madagascar. Full time ilitoka 1-1, wakaenda penalty, tukashindwa 4-3. Sasa na upande mwingine gemu ya Tanzania na Morocco haikuwa imechezwa, ilikuwa inafaa kuchezwa saa 3 usiku, eh? Alafu Kenya ilikuwa inacheza saa 11 na Madagascar, ikapanduliwa na Madagascar kwa njia ya matuta ya penalti, lakini tulipata kejeli kutoka kwa Watanzania ati Wakenya hawajui mpira, si Wakenya wana makazi yao ni maandamano. Tukatulia tu Wakenya, tukatulia kama hali yetu tu, tukasema ya kwamba ukuni ambao uko kando ya meko huo unachekea ule ukuni ambao unachomeka ndani ya meko. Tukatulia sisi. Sasa ikafika mida yao sasa Tanzania na Morocco. Sijui Tanzania waliweka MC Mboneke namba 9 acheze, sijui wakaweka nini Mzize nje, wakaweka nani acheze namba 9, false namba 9 wiwe MC Mboneke na Morocco walikuwa wanaongea Kiingereza. Unajua Kiingereza na Tanzania waendani na Kiingereza, nao Kiingereza nao kinawapita. Sasa wakachanganyikiwa, hmm? Ni kama tu ukichanganywa unachanganyika. Hivyo ndio Tanzania walichanganyika huko ndani uwanja, walitafuta mpira na toja wakupata. Sasa vile walikuwa wanatuchekea tumetolewa, nao walipigwa 1-0 na Morocco. Passes zilikuwa zinatembea hey, eh. Sasa wote tumebanduliwa nje ya mashindano ya CHAN. Kenya, Tanzania wote nje ya CHAN. Tuanzie nchi zingine. Naitwa MCM Maskini.